Mambo vipi, karibu tena katika tutorial yetu hii. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza 3D logo animation ndani ya After Effects. Hatua ya kwanza kabisa tutaanza na new composition ambayo tutatengeneza 9020 by 1080 frame per second ni 30, tutakuja tuweka okay. Na baada ya hapo tutakuja tutatengeneza new composition nyingine ambayo ni kwa ajili ya kuichukua logo yetu na kuiweka hapa. Tutaweka 400 width and height tutaweka pia 400. Tutaweka enter, tutakuja tutaadd logo yetu hapa na tutaona ni kubwa, tuta click S kuiscale logo yetu kama hivi. Baada ya hapo tutakuja kwenye composition ya kwanza kabisa, tutakuja tutaadd new solid ambayo kama background, tutaandika background BG, tutaweka okay. Tutakuja tutaiadd composition yetu hii ambayo ni ya logo, tutaiweka hapa kwenye background yetu mpya. Okay. Baada ya hapo, hatua inayofuata katika logo yetu hii tutakuja tuta click P position expression yetu hapa ambayo tutaiandika, tutaanza na mabano, tutaandika position, tutakuja tutaweka mabano, tutaweka 0 mabano, tutaweka koma, tutaadi nafasi kidogo, tutaandika tena position, tutakuja tutaweka mabano, tutaadi 1, tutaweka mabano, tutaweka koma, tutaacha nafasi kidogo, afu tutaandika index. Baada ya hapo tutaifunga namna hiyo. Okay, hapo tutakuwa tumeitengeneza logo yetu katika muonekano wa 3D. Baada ya hapo, hatua inayofuata tutakuja tuta add new camera, tuta right click new, tutakuja kwenye camera, tutaweka okay. Na baada ya hapo tutakuja kui make logo yetu hii katika muonekano wa 3D, tuta click hapa, tutakuwa tumeiweka katika muonekano wa 3D. Tutakuja tuta search exposure, kuja tutaichukua hii exposure tutaiweka hapa kwenye logo yetu na tutai expose logo yetu ionekane like black fulani hivi kama hapo. Hatua inayofuata tutaiduplicate hii logo yetu kwa kushikilia control D zaidi ya layer 30, na maana uta duplicate hizi logo mpaka 30. Okay, kama hivyo unavyoona ziko 30. Baada hapo tutakuja kwenye main kabisa ya juu hii, tuta delete exposure. Okay, kama unavyoona hapo. So tukija kuirotate kamera yetu unaweza ukaona logo yetu imekaa katika muonekano wa 3D. Baada hapo tutakuja kwenye background yetu hii, tutakuja tuta search gradient ramp. Tutakuja kwenye effect preset tuta search gradient ramp. Tutaichukua gradient ramp yetu mpaka kwenye background, tutaiselect kwenye swap color, tutakuja kwenye linear tutaweka radial, tutachukua center yetu tutaiweka hapa katikati, na hii tutakuja tutaiadjust huko mwisho kama hivi. Baada ya hapo kwenye black color tutakuja tutaselect rangi ya logo yetu hapa, na hapa kwenye white color tutakuja tutaiadjust kidogo sana, like kama hapo. Tutakuja kwenye kamera tuta click P position, tutasogea mbele mpaka hapa, tutakuja tutaweka keyframe, tutakuja tutarudi nyuma, tutai animate kamera yetu kama unavyoona hivi, tutaweka katika muonekano huu. Okay, baada ya hapo ukiplay. Okay, na baada ya hapo hatua inayofuata tutakuja kwenye composition yetu hii, tutakuja kwenye S scale, tutasogea mbele kidogo, tutaweka keyframe, tutakuja mwisho kabisa tuta click 0. Ina maana tutaitengenezea animation ya namna hii. Tutakuja kwenye keyframe assistance, tutakuja kwenye easy ease, tuta click graph editor yetu, tuta mark hizi keyframe, tutakuja tutaiadjust hapa. Na baada hapo tutakuja kwenye composition yetu main, tunaweza tukaona animation yetu inakuwa kama hivi. Okay, baada ya hapo unaweza ukarudi pia kwenye main composition ukaadi text hapa. So let's say YouTube.
Tuandike YouTube. Nitaji hapa kwenye center. Okay, baada ya hapo itaiweka kwa herufi kubwa na hii kwa herufi kubwa kama hivyo. Tutakuja tuta change color, tube itakuwa na rangi nyekundu. Select hii. Sawa, baada ya hapo tutarudi kwenye main comp, tunaweza tukaona imekuja hapa YouTube. Ina maana inakuwa ni automatically YouTube. Inakuwa kama hivyo. Hatua inayofuata tutakuja tutaadi drop shadow. Tutakuja kwenye bottom kabisa hii, tutakuja tutaadi drop shadow. Search hapa drop shadow. Tutakuja tutaadi drop shadow. Baada hapo tuta increase softness yetu mpaka 80 na opacity tutaiongeza kidogo kupata kitu kama hiki hapa. Unaweza kuona before and after. So hatua inayofuata tutakuja kwenye layer ya kwanza kabisa hapa, tuta add CC light sweep. CC light sweep tutakuja tuta add kwenye hii logo yetu ya kwanza kabisa. Tutakuja kwenye edge intensity tutaweka 80. Tukija kwenye sweep intensity tutaweka 70. Na tutakuja kwenye width tutaipunguza mpaka 30. Je, tuweke 30. Tutapunguza intensity kidogo na tuweke 25. Baada ya hapo tutakuja kuianimate CC light sweep yetu. Tutakuja mwisho kabisa huku tutaiweka hapa. Tutakuja kwenye keyframe, tutakuja tutaadi keyframe kwenye center hapa, tutasogea mbele mpaka hapa, tutakuja tutaiselect hapa, na maana tutakuwa tumepata kitu kama hiki hapa. So kama iko speed sana tunaweza tukabonyeza shortcut ya UU kuziona hizi keyframe. Tutakuja tutazimaki, tuta right click as keyframe assistant, tutakuja kwenye hizi hizi, tutakuja kwenye graph editor yetu tutaiselect hapo. Baada ya hapo tutaisogeza mbele kidogo mpaka hapa, tupate kitu kama hiki. So unaweza tukaona iko speed sana, kwa unaweza ukaichange vile ambavyo unataka iwe na muonekano upi. Nadhani hapo ndio inafaa ionekane hivyo. So baada ya hapo, hatua ambayo inayofuata unaweza ukataka labda jina lionekane tofauti na logo, yani kama inaanza logo ndio inafuata jina. Unakuja kwenye composition yetu unalisogeza jina kwa mbele hapa. Tukija kwenye new comp, kwenye main comp tunaweza tukaona utofauti unakuwa hivyo. Okay, na hiyo ndio ilikuwa 3D logo animation ndani ya Adobe After Effects. Baada ya hapo pia unaweza ukahitaji labda kuchange muonekano wa logo kuweka nyingine, labda Twitter sijui nini. Tutakuja kwenye composition yetu hii, tutakuja tutaizima YouTube, tutaadi Twitter. S kuiskeli, tutakuja na yenyewe tutaianimate. Kuja tutaweka keyframe, tutaweka 0, tutaadi 0. Baada hapo tutazimaki keyframe zetu hizi hizi, tutakuja kwenye graph editor tutaadjust hapo. Okay, tutakuja kwenye hili jina tutalichange na lenyewe. Kuja tutachange jina hili, tutaweka neno Twitter, Twitter kama hivyo. Tunaweza tukaja tukazichange herufi zetu. Okay, na huu ndio muonekano wa Twitter. Tutakuja kwenye new comp, tutakuja tutachange na color ya background yetu ambayo tutaadi ya logo, Na hii tutakuja tutaadd pia hii hapa. Kwa tutakuja tutaweka muonekano huu hapa, na hii tutakuja tutaiongeza kidogo ili kutupa kitu muhimu, kitu kizuri zaidi kama hivyo. Okay, na hiyo ndio ilikuwa 3D logo animation ndani ya After Effects. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.